Tunapenda kabisa tukikutana tunatoa madonge iliyoko ndani ya mioyo yetu. Nikisema hili tayari mkoa wa Arusha nina machache ninayosikia sikia ambayo sipendi tena katika uongozi wa umama. Isikike. Ifike kama Lake Songo ana matatizo, tuite kikao kama hili ndani ya nyumba hili tuambiane. Lakini masuala ya kujonkeana, upenda kwa nani, nenda kwa nani, mpaka rais asikie, haiwezekani, sio nzuri sana. Ukiwa mwanasiasa, ukiwa kiongozi, tupendane kwa hali, tulete maendeleo. Tupokee maendeleo ya mama na mwelekezo wake kwa upendo. Inasikitisha ukianza kusikia hapa kuna nini, hapa kuna mimi sipendi. Mimi sipendi, nafsi yangu hapendi, na inafahamu hata wazee hao mashehe hawa hawapendi. Kama Mongella anatufaa, anatufaa kweli. Kama anakorokosha, tumueleze kwamba ana shida hii. Kama mkoa wa Ulaya ana shida hii, wa Ulaya gani, tumueleze. Sio swala la kwenda kwa waziri mkuu au kwenda kwa rais kueleza, haina sababu. Tuelezane ili tuweze kumpongeza nani? Rais. Tunaanza kusikia vitu kama hivyo ambavyo havifai. Mimi sitaki uongo, ndio tabia yangu, na ndio najua kwamba nitaenda kwa Mungu na nitasimama kwenye majukwaa haya nikisema ukweli. Kwa hiyo nimesema mkoa, endelea kuilea mkoa wako kama uliopewa, kwamba wewe ni mwakilishi wa rais na usimamie ukweli. Mwenyekiti wa chama na katibu wake, simameni katika haki. Simameni katika haki. Hii ni mwaka wa uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Maandamano mengi imekuwa toka vijijini. Kura watu wataki, ni vurugu. Kwa nini wilaya ishindwe kusimamia? Kwa nini kata ishindwe kusimamia? Kwa nini usimpe watu uhuru? Haifai na inatuchafua mkoa wetu. Yaani nasema hilo kwa sababu maandamano kijijini, masuala matawi yetu kufika kwenye kata, tukija wilayani, tukija mkoa, kwa nini haya matatizo yanatokea? Wapeni watu uhuru ya kutaka mtu anayetaka. Kwa hiyo huyu mama tabia yake ni njema, tabia yake ni njema, ni mama wa busara, ni mama wa upendo. Licha ya kuleta maendeleo, lakini ana upendo na watu wake ndani ya nchi yake. Ni rais wa mahusiano kati ya mataifa na mataifa. Ni mama ajabu kwa maendeleo. Ni mama ambaye Watanzania wameelewa kwa upole wa kuhurumia na kumtakia kila mtu apate neema. Ni mama ambaye hapendi furugu. Labda sisi tumletee furugu. Mmeona jinsi aliponeemesha kila mtu, tumesahau michango vijijini. Hakuna mtu anayejua. Tangu ameingia hakuna mtu anayechanga mchango. Jua maendeleo ya elimu, jua maendeleo ya afya, jua barabara, jua nini. Kila mtu ni kipi anapokelewa tu madarasa ajabu, inajengwa vituo vya afya tena ya kisasa. Watoto wanasoma bure, chakula anapata watu. Hakuna mtu anaelialia. Dawati ile ambayo ilikuwa anasema watoto hawana dawati, hakuna, iko kila kitu. Pesa imejaa. Wala anayesema kwamba labda nchi inauzwa, sasa ni aibu kwao. Nchi inajengwa. Nchi inajengwa. Juzi watu wanasema alivyofungua hii tour, kama alivyosema ndugu wangu, wanasema mpaka mwezi wa 7 huenda kwamba nchi inaweza ikalemewa. Na kweli mwezi uliopita nimeona siku moja watu 1200 kutoka Israeli wameshuka uwanja wa ndege. Ni ajabu. Watu 1000, wageni 1200 washuke kutoka Israeli. Ni maajabu, na wanaingia nchi hii. Tunachoomba ndugu zangu viongozi wa dini, viongozi wa serikali, viongozi wa chama, tumuunge mkono mama huyu aliye na upendo. Ni mambo ambayo huoni akiongea kwenye majukwaa, mambo yake ni ya kitaalamu, ni maagizo tu. Huoni akitishia tishia, hapana. Mambo yake ni taratibu, lakini inaingia kama umeme.